Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Young Africans wanafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ihefu Sports Club kutokea kule mkoani Mbeya. Dakika zimetamatika, mchezo fulani hivi ambao ulikuwa na kisasi cha aina yake. Tuko na Adamu Adamu, miongoni mwa nyota wapya wa kikosi cha Ihefu, na amefanikiwa kucheza katika mchezo wa hii leo. Adamu, mambo vipi?
Salama kaka.
Pole kwa mchezo, pole kwa matokeo.
Asante sana.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa 50-50. Tuliweza kuwaingiza kwenye plani yetu na walikuwa washakubali. Sababu kila wanachokifanya sisi tuliweza kuki maintain na tumecheza katika shape ambayo sisi tulipanga tunakuja kucheza hivyo. Na ndio maana umeona wamekuja kupata goli lile, yani bahati mbaya mistake tumefanya moja ndio hiyo hiyo wameitumia. Lakini umeona hakuna shot on target ambazo wanapiga golini wanapata, tumewazuia wasipate zile penetration, tumewazuia wasipige cross ambazo zina madhara. Yani tulikuwa tumecheza katika kile ambacho mwalimu wetu alituambia tuje kukifanya.
Wengi walitarajia ingekuwa mechi ngumu zaidi kwa upande wenu, lakini imekuwa tofauti, mkaendana na namna ambavyo Young Africans walikuwa wanacheza, mkazuia kwenye njia ambazo wao walikuwa wanahitaji kupita. Nini kiliwafanya mkawa kwenye mazingira ya namna hiyo?
Nafikiri game plan ya mwalimu wetu. Unajua mpira inaenda sana kwenye mazoezi na plan ya mwalimu. Plan yako ikiwa nzuri unashinda sehemu yoyote, unamfunga mtu yoyote. Yanga wanacheza ligi ambayo sisi tunacheza, tumekuja tumewaheshimu, tumecheza na game plan yetu kama ulivyoona, imetokea mistake moja wameitumia.
Kipindi cha kwanza wakati kinamalizika mlikuwa mmedominate mchezo kwa asilimia kubwa, lakini kipindi cha pili kidogo kama mkarudi chini na kuacha Young Africans wakawa kama wanasogea sana langoni mwenu. Nini kiliwasababishia hiki? Mlizungumza nini vyumbani na mwalimu?
Nadhani mwalimu alituambia tubaki kwenye plan yetu ile ile ambayo tumeanza nayo. Mpira wakiwa nao wapinzani, obviously lazima tuwe nyuma ya mpira. Umeona, na tulikuwa tunafanya hivyo. Wakiwa wana mpira wao, sisi tunakuwa nyuma ya mpira. Tunacheza kwa tactics za mwalimu wetu, tunafuatisha kile ambacho ametuelekeza. Na ndicho tulichokuwa tunakifanya. Tukipata mpira tunaongezeka, tunaenda kushambulia.
Kauli za mechi ya kisasi kwao mlikuwa mnazisikia?
Hapana, sisi hatuna kisasi. Sisi tuliwafunga Yanga, ilistahili Yanga kufungwa. Naamini hata msimu uliopita pia kuna mechi ambazo kabisa unaona yani alistahili kufungwa, lakini anaweza akafunga goli la ajabu, akapewa penati, akadraw. Hata msimu uliopita unaona walistahili kufungwa. Kuna mechi ambazo ukiangalia kabisa unaona hii amefungwa, lakini ndio hivyo.
Naambia kwamba Young Africans kilichotokea Mbarali ni kwamba walistahili kupoteza mchezo.
Walistahili kwa sababu walikuja na game plan yao na Ihefu walikuwa na game plan yao, wakawazidi wakawafunga.
Umejiunga na kikosi cha Ihefu kutokea katika kikosi cha Mtibwa Sugar. Mazingira yake yakoje? Mechi yako hii tayari umekwisha kuanza, hapana shaka ni mechi yako ya kwanza. Unaonaje mazingira na mchezo wenyewe kijumla?
Mazingira ni mazuri kwa sababu mimi ni mchezaji na hii ni biashara yangu. Popote pale ambapo mimi nahitajika kufanya kazi au napata mkataba wa kufanya kazi, nafanya kazi sehemu yoyote. Yaani haijalishi, mazingira ni mazuri sababu mazingira yote ya mpira ndo haya mimi nakutana nao kila siku kwa sababu mimi ni mchezaji.
Safari ya Ihefu ni kama bado iko kwenye mazingira magumu sana kuhakikisha inasalia kwenye ligi kuu. Plani zenu kama wachezaji ziko vipi?
Sifikiri kama wako kwenye Ihefu wako kwenye mazingira magumu. Na hisi ni kipindi cha kwanza kukosa tu matokeo, lakini nafikiri mechi hii ya kwanza umeona kitu tulichokifanya. Nafikiri mwalimu ameona makosa, ataongeza pale ambapo tulifeli. Naamini mechi inayofuata tutapata matokeo.
Shukrani, shukrani.
Asante.